Bwana, tumesikia kuna maneno ambayo yanaendelea huko mitaani kwamba Kibu Denis anastahili kuwa kapteni wa Simba badala ya Shomari Kapombe. Umezisikia?
Mimi nimesikia na watu wameanza kuzungumza hivi baada ya kumuona amevaa tambala. Yes, kwenye mechi zile za kirafiki. To me nafikiri Shomari Kapombe anastahili zaidi kuwa kapteni wa Simba. Kwa sababu huyo Kibu Denis hana uhakika wa kucheza. Kama unakumbuka baada ya Mutale kujipata msimu uliopita, Kibu alikuwa acheze kwenye kikosi cha kwanza. Alikuwa anatokea bench. Mutale ndo alikuwa anaanza pale juu. Sasa kama mchezaji anakuwa nahodha hana uhakika wa kuanza mara kwa mara, inakuwa sio vizuri. Yaani yeye mwenyewe anagombea namba. Kwa hiyo mimi kwa uzoefu na heshima ya Simba, nahodha anayestahili kupewa kitambaa wakati huu ni Shomari Kapombe. Hiyo no, yani no comment hapo, yani hakuna ubishi ama nini. Kibu anastahili kuwa nahodha, lakini kama msaidizi wake. Anaweza kuwa kama msaidizi wa Shomari, maisha mengine yakaendelea, lakini to me Shomari Kapombe anastahili kuwa nahodha wa kikosi cha Simba.
Wanasema ana experience lakini lugha anaongea lugha zaidi ya tatu tofauti na Shomari Kapombe.
Kibu anapiga Kifaransa, anapiga Kiingereza, anapiga Kiswahili eh. Sasa sawa, sikatai. Kwani Mohamed Hussein alikuwa anazungumza lugha ngapi? Au ukijua Kiingereza, unajua ukiwa nahodha ukajua Kiingereza tu kile cha kuwasiliana na watu fresh. Mimi Shomari Kiingereza cha kuwasiliana na watu anajua. Yes, kwa sababu kwanza ni kijana aliyosoma Morogoro sekondari pale. Ile maana alipata madini. Yes, kwa hiyo to me bado nasema Shomari Kapombe, naona ni mtu anayestahili kuwa nahodha wa kikosi cha Simba.
Tuangalie umuhimu wa Kibu Denis kwenye kikosi cha Simba kwa msimu huu mpya 25 26. Neo Maema juzi alisikika kwenye interview ambayo aliifanya akasema anatamani kucheza namba 7 ama namba 10, ndio namba ambazo anazipenda zaidi, lakini watu wakawa wanaangalia kama upande wa Kibu unaweza ukamfaa zaidi.
Sahihi, kwa sababu hata mimi wakati naanza kumuona Mamelodi, Neo Maema nimemuona akicheza kama winga mara nyingi sana. Yani alikuwa anatokea upande wa kulia, ndio sehemu ambayo anapenda kutokea, anashambulia kutoka upande wa kulia. Mara chache sana kucheza namba 10, lakini kwa sababu ukiangalia namba 10 Mamelodi kuna Themba Zwane, alikuja Lucas Ribeiro Costa, akaja Asa Sales, ni wachezaji wa kiwango cha juu kuliko yeye. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anatumika kutoka pembeni. Na kama ulivyomuona timu ya taifa anashambulia vizuri sana akitoka pembeni. Kuna mipira yake fulani ya kujaza ndani ya box ile, akikutana na washambuliaji wajanja wajanja watazitumia sana hizo nafasi. Kwa hiyo kwangu nafikiri huyu mwamba anastahili kucheza kule kule. Upande ule ule wa kulia. Upande wa kulia wa Simba utakuwa na vita kwa sababu kushoto Mpanzu hatoki. Kushoto Mpanzu hatoki, hana mpinzani.
Piga ua chini garagara.
Piga ua. Mpanzu kule kushoto hatoki. Lazima anaanza yeye. Lakini huku kulia huku kuna Kibu Denis, Joshua Budo Mutale. Sema Mutale lakini naye Mutale sio sana huku kulia.
Kulia.
Mutale anapenda kucheza katikati. Yani link, yani mtumie Kama namba 10 fulani.
kama namba 10 fulani.
Yani kama uliona baada alikuja kujipata baada ya Ahoua kuanza kutokea, yani Ahoua wanakuwa na namba 10 wawili uwanjani. Kama anatokea pembeni hivi, yeye anaenjoy kucheza hivyo. Ina maana huu upande wa kulia sasa kuna Bajaber.
Mohamed kutoka Kenya.
Ehe. Kuna huyu Elie Mpanzu mwenyewe anaweza kucheza pia huku. Umeona? Neo Maema, Kibu Denis. Ndio maana Chasambi wamemwambia acheze fullback. Ndio maana Chasambi wamemwambia acheze fullback kulia.
Za ndani hizo tu.
Chasambi mechi zote kule kazima fullback.
Mechi zote.
Sababu yeye wa kulia. Kocha mmwambia kama unabaki Simba piga kulia.
Mbona ana mtihani sasa?
Na yeye mwenyewe ameenjoy anacheza.
Atatoboa.
Sasa yeye mwenyewe akipiga hesabu ule mstari wa juu ule anapiga, unauliza bwana utamtoa nani pale? Jibu una.
Kwa hiyo inawezekana msimu ujao Chasambi akazima namba 2 pamoja na kaka yake Shomari Kapombe.
Na maisha, unajua maisha ya football bwana. Unaweza kuona ndo safari yake sasa ya kuja kuwa mlinzi wa kulia bora Tanzania. Kwa sababu ni kawaida
kama alivyokuwa Dennis Nkane au
Nkane hajaonyesha bado, haja prove. Unavyomuona Shomari Kapombe enzi hizo alikuwa anatwanga namba 6 yule. Polisi Morogoro akawa mlinzi wa kati. Anakuja Simba mechi zake za mwanzoni akanacheza central midfielder. Mwanzoni kabisa. Amezunguka zunguka, baadaye akaanza kupiga kulia. Si yule pale tunamuona. Lakini kocha alikuja kumtengeneza zaidi upande wa kulia kama mkali zaidi ni yule alikuwa anaitwa Stuart Hall Azam.
Yes.
Yes. Ndio kaja akamfanya sawa anafunga sana leo hii si yule pale.
Hata yeye mwenyewe ukienda kumuuliza pale, hivi ushawahi kucheza nafasi fulani, anaweza akakwambia bwana nimesahau. Lakini watu wote wamemfahamu upande wapi wa kulia. Ni kwenye football ni vitu vya kawaida sana bwana Julius.
Bwana, ikitokea kocha anataka kumtumia Neo Maema kama namba 10, tunaweza tukamuona Jean Charles Ahoua akipata namba kwenye hilo eneo?
Ahoua hakai benchi Simba. Unajua Ahoua yule kama mfuatilia vizuri, kuna mechi ya Simba na wale RS Berkane, baada ya Kagoma kupata kadi nyekundu, Ngoma alishuka chini namba 6, yeye akaja kucheza hapa juu shilingi 8, akawa central midfielder. Kocha lazima, yani kocha anampenda sana yule dogo, lazima atalazimisha kivyovyote vile acheze. Na kwenye timu ya Simba kama unaifuatilia vizuri, Simba mfano anacheza na hizi timu za hapa Tanzania za kawaida hizi, ukitoa Singida, Azam na Yanga, hizi timu nyingine zote hizi Simba anaweza akatumia kiungo wa ulinzi huyu mmoja, alafu akajaza wale wengine viungo washambuliaji na timu ikapata matokeo, kwa sababu muda mwingi mpira utakuwa kwenye himaya yao. Kwa hiyo mimi namuona bado Ahoua ana nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba, hasa ubunifu wake, uwezo wa kufunga mabao. Yaani ni kiungo mshambuliaji katika wale viungo washambuliaji wa Simba wote, yule ni mchezaji ambaye unaweza kumsahau uwanjani, ile dakika moja tu anakuumiza. Kwa hiyo ni ngumu sana kumweka benchi mchezaji kama yule.
Mwayombo, watu wanatamani kujua top 4 yako ya msimu ujao 25 26. Unatuambia kwa nini umempa huyu nafasi ya kwanza, kwa nini huyu nafasi ya pili, utatupa na sababu ndani yake.
Nafasi ya kwanza bingwa Azam.
Eh?
Azam FC.
Mimi nakuachia uwanja wa kwako.
Azam amefanya usajili mkubwa sana, afu kimya kimya kina Issa Fofana hapo pale, kuna nyota nyingine amechukua Al Hilal, umeona amechukua wachezaji hadi Tunisia huko wa kiwango cha juu sana na kocha mwenye uzoefu. Kwa nafasi ya kwanza mimi bana nampa Azam. Nafasi ya pili Singida Black Stars. Ana Gamondi pale, umeona amefanya uwekezaji mkubwa, ameleta wachezaji wengi kina Lamine Jarju amekuja pale, wengine wengi bado hawajatambulishwa, kina Khalid Aucho, wakiamua kukaza uzi wanawania ubingwa. Nafasi ya tatu nampa Tabora United.
Kwa nini Tabora United?
Tabora United usio umefanya usajili mkubwa, usio umepata udhamini wa bilioni 5 juzi juzi tu hapa.
Kwa anaweza akachukua nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu kabisa. Nafasi ya nne Pamba. Pamba.
Pamba wa Mwanza.
Pamba wa Mwanza. Hapo hapo sitoi comment yoyote kusema kwa nini nimeweka nafasi ya nne, ila ndio hiyo top 4 yangu.
Hauna taarifa za ndani?
Ndio top 4 yangu.
Simba na Yanga
watakuwa huko kuanzia namba 4 kwenda juu.
Aha. Bwana, shukrani sana.
Poa poa.
Mzee watakuua.